Kwa majina naitwa Lisa Kagaruki kutokea Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania. THRDC kama mmoja wa wahudhuriaji kwenye wiki ya AZAKI, tunaamini kwamba baada ya wiki hii kuisha tutatoka na stori nyingi za watu, maana dhima ya mwaka huu ni maendeleo ya watu na stori za watu. Hivyo basi sisi kama shirika la wanachama lenye wanachama takriban 250 tunaamini kwamba baada ya maadhimisho haya tutatoka na stori nyingi za watu za maendeleo, tutatoka na mashirikiano kati ya AZAKI na AZAKI nyingine. Pamoja na hayo, tutatoka na mashirikiano kati ya AZAKI na wadau wa kimaendeleo kama vile serikali, sekta binafsi, mbunge na hata AZAKI zenyewe. Kwa mwaka huu wiki ya AZAKI imeshikilia hasa mashirikiano kwa ujumla kwenye maeneo matano. Kwenye mashirikiano kati ya AZAKI na bunge, mashirikiano kati ya AZAKI na sekta binafsi. Ndio maana hata tukiangalia moja ya wadau ni mabenki kama Stanbic, Vodacom, yani kuna wadau wengi wa sekta binafsi. Tunakumbusha pia mashirikiano kati ya AZAKI na serikali. Kuna wabunge pia wako humo ndani na mihimili mbalimbali ya kiserikali. Tunakumbusha pia mashirikiano kati ya AZAKI na AZAKI zenyewe. Hivyo mwaka huu ajenda kubwa kabisa iliyoshikilia hii wiki ya AZAKI ni mashirikiano.
Na tumekuwa tukiwianishwa pia na matukio mbalimbali ambayo kwa kweli si haki, kwa sababu hatuko hivyo. Sisi ni wananchi, ni wawakilishi wa wananchi, na zile tunu pale ambapo tunasahau kidogo tu kuzifanyia kazi, kwa sababu tu tunaamini kabisa ili tuweze kujiletea maendeleo lazima tukatafute na tukaombe kwa nchi za jirani kama kianzio pale ndio tumepata shida. Sasa natamani tufike mahali kwa muktadha huu wa kujenga vision kubwa na ya development na kubadilisha how development is done kwenye mifumo, kwenye system, kwenye mindset zetu sisi wenyewe. Tuangalie pia jinsi gani tunarudi kuangalia na kuquestion tunachokipata kutoka kwa wanaotusaidia kinaongeza nini. Lakini sisi mpaka tuende kule lazima tuwe tumeshatumia taratibu zetu na tunu tulizonazo na uwezo tulionao na nafasi tulizonazo kujiuliza maswali yanayojitosheleza na kuhakikisha kwamba sisi sio wajuaji, ila anayefahamu tatizo lake ni yule mwananchi, kwa sababu mimi nilishindwa kuvaa kiatu na kuwa kwenye nafasi ya kila mmoja kati ya makundi ambayo nimejiuliza wakati toka juzi nilipoambiwa nakuja kuongea hapa. Kwa hiyo tukiweza tu kuchukua nafasi yetu na kuhakikisha kwamba tunajiwekea taratibu na kuendelea kutekeleza shughuli zetu ndani ya utaratibu tuliojiwekea, ambao huo utaratibu una define role ya civil society, ambapo kama sio tu kuwakilisha wananchi, lakini sisi ni daraja kati ya mawazo, mahitaji ya wananchi na miamala na mihimili mingine ya maendeleo. Tujikite pale, na tumekuwa tukijikita hapo, lakini kuna wakati tunatetereka kidogo kwa sababu labda ya vyanzo vya pesa au kwa sababu sisi wenyewe hatunyoshiani vidole. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kipindi hiki tutakuwa tunaangalia hayo yote. Nadhani hilo ni muhimu wake. Kubwa zaidi, nadhani tunapoenda kufanya mijadala yetu ndani ya wiki hii yote, ataongezea zaidi kakaangu Anthony pale.
Kwa tunakushukuru sana, tunaamini ya kwamba watu wote ambao wako kwenye private sector wataiga mfano na kuendelea kushirikiana na AZAKI ndani ya Tanzania. Lakini kuna neno ambalo umetuachia, maneno mawili ambayo niliyachukua kusema kwamba ili tuweze kufika mbali tutembee na wale walio wa kwetu. Tunaamini ya kwamba AZAKI na private sector sisi ni wamoja na tutaendelea kutembea pamoja, kushikana pamoja. Na ukamalizia kwa kusema inawezekana. Tuseme wote inawezekana? Inawezekana. Tumelichukua hilo. Kwa Madam President Dr. Stigmata Tenga tunasema asante. Ulianza kwa kuongea kwa mengi sana, kutuamsha kama AZAKI, lakini kukumbushana kwa mambo mengi machache ambayo niliyanukuu ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi ndani ya wiki hii kama wana AZAKI ni swala kubwa ambao umesema, namba moja, mtu kwanza kwenye swala zima la maendeleo. Lakini la pili ni swala kubwa zima la kubadilisha mfumo wa kuleta maendeleo. Tujiulize maswali, tunafanyaje ili tuweze kuleta maendeleo na kuangalia mfumo mzima kwa ujumla. Ulitoa pia sauti kwenye upande wa kuangalia value na ukatukumbusha kwamba tukumbuke nafasi yetu kama wana AZAKI.
Mambo mbalimbali ya kukumbushana. Kwanza moja, Ni kufuata sheria, kwa sababu hizi asasi za kiraia zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jambo ambalo naliona la kwanza na la msingi ni kwenda kukumbushana ufuataji wa sheria katika utekelezaji wa shughuli zetu mbalimbali. Lakini vile vile kuna jambo ambalo ni lingine la msingi la kukumbushana ni kwamba tunapotekeleza shughuli zetu hizi lazima tuangalie mahitaji ya wananchi. Asasi za kiraia zinafanya shughuli kwa kushirikiana na serikali, na sio kila shughuli au kila sekta serikali itafanya kwa 100%. Ndio maana tuna uwepo wa asasi za kiraia. Kwa asasi za kiraia zinaisaidia serikali. Zinaisaidia serikali katika kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano, asasi zinazofanya katika elimu zinajenga vyoo, asasi zinazofanya katika afya zinajenga hospitali, zinatoa vifaa tiba. Kwa hiyo wale wenye mtazamo hasi na asasi za kiraia kwamba zinakuja kuipinga serikali, mimi kwangu si sahihi sana.
Nafasi ya asasi kwenye mtazamo wa Afrika kwenye masuala ya kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira, masuala ya afya, masuala ya elimu na mambo kadha wa kadha. Mimi kama mkurugenzi kwenye taasisi inayoongoza Help Self Help, sisi hasa tumefocus kwenye elimu na hasa elimu ya ujuzi, vocational skills. Kwamba tunaamini kabisa ili kupambana na tatizo la ajira, changamoto ya ajira kwa vijana ambao ndio wengi, basi ukimpa mtu ujuzi, vocational skills, unakuwa umetatua tatizo kubwa sana. China inatupa mfano mzuri sana. China na watu wengi takriban watu bilioni 1, wao waliwekeza kwenye ujuzi, vocational skills, sio hizi elimu za bachelor degree na masters na nini, mavyuo vikuu, waliwekeza kwenye ujuzi, vocational skills. Kwa hivyo sisi kama asasi ya kiraia, yani Help Self Help, tumewekeza na ndio nafasi yetu. Tunashirikiana na serikali na ni muhimu kwa sababu serikali itafika mahali fulani alafu sisi asasi tutajaziliza, maana kwa Kiingereza tunasema tuna complement kazi na wajibu ambao serikali inafanya. Athari ndio kama ambavyo pia amelizungumza kwenye wasilisho hilo kwamba wakati mwingine asasi zetu, kwa sababu ni kweli tunahitaji fedha ili tulipe mishahara wafanyakazi na nini, lakini tunajikuta kuna kupishana, hiyo mismatch. Wananchi tatizo lao ni hili, lakini dona anakuja anasema mimi nitatoa fedha kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo kuna kuwepo na kupishana. Lakini kwa athari kubwa inayokuwepo ni kwamba hukidhi takwa au ule uhitaji wa wananchi, hukidhi. Kwa hivyo utajikuta tu una hela nyingi na unafanya miradi, lakini hukidhi lile ambalo ndilo takwa, ule uhitaji wa wananchi. Kwa hivyo sisi kama asasi, na pengine nitumie tu nafasi ambayo sisi tumekuwa tunafanya, tumekuwa tunajiingiza kwenye mashauriano, round table discussion na donors, kwamba uhitaji wa wananchi ni huu, tatizo la wananchi ni hii. Kwa hiyo pengine funding iliyopo, pesa zilizopo zikigusa uhitaji wa wananchi, huo ndio unakuwa umaana sana.